Ukifika Makunduchi, hichi ndo kitambulisho pekee ambacho kinakutambulisha kama uko Makunduchi. Na kushoto kwangu huku unaelekea Mzuri, lakini pia kulia kwangu unaelekea Kajengwa na nyuma kule unaelekea Kigaeni, ambako kimsingi haya ni maeneo maarufu sana kwa hapa Makunduchi. Nia na madhumuni ya kufika hapa ni kukuonyesha lile tukio kubwa la kijadi ambalo linafanyika kila mwaka na si jingine ni Mwaka Kogwa. Kwa mwaka huu linaendelea kufanyika kama ilivyo kawaida na kama zilivyo taratibu. Kama unavyoona shughuli za hapa, watu namna hiyo wako hai hai kwa ajili ya kuhakikisha swala zima la Mwaka Kogwa linakuwa vizuri kabisa. Mama, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali, kwema?
Kwema, safi.
Naona sasa hivi mko spidi sana na swala zima la Mwaka Kogwa, kipindi tukiwa tunatembea taratibu taratibu. Karibu uweze kujitambulisha kwanza na utueleze Mwaka Kogwa ni nini
Jina langu nakuitwa Fatuma Badiru Mwita na kakae. Mwaka Kogwa ni mila au ni jadi ambayo toka wazee wetu sio wenyewe hatuliwafahamu toka mabibi na mababu, na suwe tena sasa njo tunapata.
Na nini hasa ambacho huwa kinafanyika kwa mtu ambaye afahamu. Ngoja nimekusaidia hapa mfuko wako, twende taratibu huku tunazungumza nini hasa ambacho huwa kinafanyika hapa.
Bano vana wanatendeka mambo ya kupiganako baina ya watu wa kuno kaskazi na watu wa kusini, kuno kusini. Wanapigana makoa. Wanapigana makoa, halafu baadaye wanavita watu, wanazunguruka umo wakemba, wanazunguruka wakemba, hata baadaye tena ndio kinachomwa kibanda.
Na mwaka ulioisha nani alishinda? Kama maana umeniambia kuna kaskazini na kusini.
Mwaka huo shinda, mwaka huo vita. Mwaka huo vita washindi wa kusini.
Walishinda wao ina maana ushindi na wenyewe unahesabiwa kwa nini hasa? Kwa watu waliopigwa koa sana au?
Ehe. Ina maana wanapigana makoa, wanakwenda, wanarudi, yani wanalawi yaku kama jafano kupigana, kama vijua kupigana, unaweza ukapigana bano. Ina maana huyo nkamfikisha mpaka huko. Halafu na yeye akanileta mpaka kuno. Sasa ina maana mara nyingi inawa moja ponjo kanwa kanashindwa upande mmoja, wanaona kuelekea sana kama kaskazini au kusini.
Mtazamaji ametueleza kuhusiana na mengi namna gani maadhimisho haya ya kijadi yanafanyika hapa. Maadhimisho makubwa ni Mwaka Kogwa. Kamanda, hebu tuambie nini hasa ambacho mnakizingatia hapa? Karibu uweze kujitambulisha.
Mimi naitwa Haji Dubwana, ni kamanda wa kikosi cha Kaskazi kuelekeza mashambulizi kusini.
Mwaka jana mlishindwa.
Unajua mwaka una upinzani, kila mmoja anasema kashinda, mimi nimeshinda, kwa sababu tunawapeleka wanatupeleka. Lakini mwaka huu tumejipanga na tumejipanga hasa.
Ni nani huwa anatangaza matokeo kwenye shughuli hizi za kwenu?
Unajua matokeo tunajitangazia sisi au baadhi ya watazamaji. Ehe, sisi tunaingia kwenye pambano tu.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Au una lolote la kusema kwa mwaka huu?
Mwaka huu
Nataka sasa uchoee kimakunduchi hapa.
nasemaje? Mwaka uno nadhani uchawa mzuri zaidi. Na tunasema mwaka kusema kweli hauna mambo ya siasa. Siasa kila mmoja siku za siasa kazijua yeye, lakini toti tuna watu wa moja.
Sasa tunaenda kuzungumza na mzee ambaye yeye ni mwenyekiti wa kamati, na baraka hii ya mvua tunaingia ndani kwa ajili ya kuzungumza naye. Mzee wangu, kwanza heshima yako, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Karibu sana. Mimi na wewe huenda tunafahamiana mzee Makungu, lakini kwa ambaye anatutazama kidogo akufahamu undani wako hasa.
Kwa jina naitwa Mwita Masemo Makungu, mwenyekiti wa kamati ya Mwaka Kogwa Makunduchi.
Mwaka Kogwa ni nini hasa?
Mwaka Kogwa ni sherehe, Mwaka Kogwa ni utamaduni, Mwaka Kogwa ni dawa.
Tuanzie huku kwenye dawa, twende kwenye utamaduni.
Nasema ni dawa kwa sababu tunapofanya sherehe zetu hizi lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuondoshee maradhi, atuzidishie uzima, atuzidishie mambo ya kila kheri kwa afya zetu. Na mwaka huu au sherehe hizi ni sherehe tu, Mwaka tushaukoga sisi wazee.
Na mkiwa mnafanya hizi tamaduni ambazo zimeshafanyika kwa kipindi cha nyuma, nini hasa huwa mnazingatia?
Kwanza tunazingatia amani ya nchi yetu, amani ya nchi, amani yetu sisi binadamu, amani ya viumbe vingine vilivyokuwa havina madhara na sisi, lakini pia viongozi wetu wa nchi tunawatakia heri.
Watu wanafurahia kupigana makoa. Kila watu wakija wakaangalia tamaduni hizi zinaenziwa na utofauti wake upo katika kupigana makoa. Nini siri yake?
Pale bwana ni kujifunza ujasiri, namna ya kupigana na adui yako. Na zamani watu walikuwa wanapigana kwa fimbo, lakini fimbo hasa bakora, hasa vigongo, na walikuwa wanapasuana vichwa, wanaumizana mabega, lakini kunakuwa hakuna kesi.
Fimbo hizi hizi.
Lakini ilipofika 1964, rais wa kwanza hayati Karume alipiga marufuku kupigana kwa vigongo, akaamuru kwamba tupigane kwa haya machege ya migomba.
Na haya nasikia watu wanakuja na ubunifu siku hizi kwamba mtu akitaka ashinde watu wanaweka viwembe, wanaweka nini. Haya vipi?
Ni kweli, ni kweli. Na hadi jana tulikuwa na mkutano wa viongozi wa hivyo vikosi vya wapiganaji humu ndani humu, tukawaelekeza kuanzia kesho kutwa mtu yoyote atakayeonekana na bakora yake au nini chege lake kalitia viwembe, basi tunamkamata na kumpeleka kituoni.
Chakula cha kiutamaduni pia kina nafasi gani katika jadi hizi au mila hizi za Mwaka Kogwa?
Chakula cha utamaduni kinakuwepo kwa sababu tunautangaza na ule utamaduni wa vyakula vya asili, lakini ndo tunakosa wafadhili. Tunakosa wafadhili, lakini kama manda, mabobwe, mseto, nini unakuwepo.
Kuna watu hawaendelei kuzienzi hizi mila na tamaduni. Leo umepata nafasi ya kuzungumza na muda mwingine unazungumza pia, nini hasa wito wako?
Mimi wito wangu kwanza, vijana tuache na tabia potofu, tudumishe mila zetu, tudumishe utamaduni wetu. Barabara. Wanasema asokuwa na utamaduni basi ni mtumwa. Barabara.
Barabara.
Kila taifa lina utamaduni wake, kila taifa lina silka zake, lina tabia zake, lina hulka zake. Kwa hiyo nawaomba vijana wajitahidi kufuata mila za kwetu.
Mzee wangu nikushukuru sana, umetupitisha vizuri sana kwenye swala la mila, lakini moja ya mambo ambayo umeyazungumza ni swala la udhamini. Naamini wadau wanaotutazama ni namna gani pia wanaweza wakawasiliana na uongozi unaosimamia swala zima la Mwaka Kogwa, mbali na kuwa mzee ambaye yeye mila hii ipo katika jadi na utamaduni wake, yeye ni mwenyekiti wa Mwaka Kogwa au maadhimisho haya au tamasha hili la kijadi kubwa kabisa, lakini wanashirikiana vizuri kabisa na serikali ya wilaya kwa maana ya mkuu wa wilaya na kamati yake nzima ya ulinzi na usalama. Ulinzi uko vizuri kabisa kuanzia sasa wanapoweka kambi kama unavyotazama, na vibanda vimeanza kujengwa ambavyo watu wanafikia hapa kwa ajili ya kujiandaa kwenye shughuli ambayo inafanyika kesho. Lakini shughuli hii inaanza wiki 3 kabla, ikisindikizwa na matukio mengi sana ikiwemo swala zima la kukoga mwaka, tamaduni zenyewe, kuhakikisha pia sadaka na dua mbalimbali, visomo vinakuwepo pale kwa ajili ya kufanya mwaka uwe shwari. Mpaka sasa unaitwa Mwaka Kogwa. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV. Tumepata kujua nini hasa maana ya Mwaka Kogwa. Mzee wangu nikushukuru tena sana sana.
Asante sana, karibu tena.
Asante sana.